Debate continues regarding President William Ruto's move to lift the ban on logging. Members of the Community Forest Association from across the country have expressed their support for the president, saying it will provide an avenue to harvest mature trees in the gazetted forest. This was said during the launch of Ragati Participatory Forest Management Plan in Nyeri County. Clement Masombo reports.
As President William Ruto continues to face a backlash over his decision to lift the ban on logging in all gazetted forests, community forest associations have welcomed the move. According to the groups, if properly regulated and coordinated, the felling of mature trees will be beneficial to communities living around the forests.
Ikiendelea tena tunaenda tunapanda ingine, tunaiacha tena nayo ikiendelea kukua. Juu hiyo imekuwa faida kwetu kwa sababu inaleta kwa mazingira yetu, miti inafuruta mvua, na hapa kwetu hatunaga hata shida ya maji juu maji inakuwaga mingi kwa mto, juu miti inatusaidia kufuta mvua, maji inakuwa mingi.
Zamani kulikuwa na furugu mingi sana, ilikuwa vita kati ya ofisa wa KFS na wananchi. Kila saa ni vita, watu wanashikwa wanapelekwa jela. Tukakuja na solution, tunakaa chini sasa na KFS kama wale ofisa tuko nao hapa Ragati wakiongozwa na station manager, tunakaaga chini na wao mahali iko na shida kidogo, kama viongozi wa CFA tunakaa chini tutatatua, kwa sababu hatutakagi kila saa kunakuwa na commotion between community na Kenya Forest Service, kwa sababu hakuna siku wananchi watatokana na msitu. We are the neighboring of the forest.
The Community Forest Association spoke during the launch of Ragati Participatory Forest Management Plan and the signing of Forest Management Agreement with the Kenya Forest Service.
Na sasa ile iko sababu ya ile ban ilikuwa imezidisha miaka 25, sasa imeanza kuharibika. Hata ukiingia hapa ndani there are a lot of weed falls, sababu hiyo miti unajua haina taproot.
To celebrate a milestone that was achieved by the review of the Participatory Forest Management Plan, the PFMP, so that the community people can effectively use the forest legally agreed between them and the Kenya Forest Service.
The document outlines how communities and government agencies will jointly manage and substantially use government forests in Kenya.
What this means is that now the management of this forest, Ragati, is going to be done in a more structured way according to the management plan and in compliance with the Forest Management and Conservation Act of 2016.
Clement Masombo, KTN.